Kazi ya waganga. Haikuwa hiyo.
Mike sijui ameenda wapi.
Mpigie simu. Kuna mtu anamtaka.
Relax.
Hey, wewe kuja kama unakuja. So msichana umepea.
Hao mpaka wafuate process.
Jamani, nisionyeshwe kwa TV please.
Elizabeth Atieno, Siaya.
This is Ikuweikuwe Updates. Kama mbaya mbaya.
Mike sijui ameenda wapi.
Mpigie simu. Kuna mtu anamtaka.
Jeneza iko wapi?
Ai. Afande, tu usinifanye hivyo tafadhali, naomba.
Ni nini inaendelea hapa?
Naomba tu, naomba tu.
Eh? Nini inaendelea huku?
Kiongozi. Room hiyo, hiyo ndio ofisi.
Hii ndio ofisi.
Alafu jeneza hiyo. Ndio watu wanafanya hapa huko.
Jeneza ikuje.
What is there huko?
Hizi ni oh, zile hii ni mira.
Hiyo mtungi iko na mapicha ya watu.
Hiyo ni material. But hizo picha walificha ba.
Walificha hizo mapicha?
Kwa wacha nipitie huko.
Na kuna zingine naona hapa, kuna mapicha hapa.
Eh, sasa waje usitaki ndoke kwa picha hiyo.
Sawa.
Eh.
Uziweke tu chini hapa.
Ama tuweke tu penye kwa light.
Ungeweka kwa light, leta kwa light.
Huko nje. Hizo zitakuwa za mwisho.
Leta kwa. Hizi zitachukua.
Hivi watu namna gani?
Hii iko na nini? Inaweza kuwa na nyoka bana, chunga.
Ikuwe kwa hapa hakuna kitu.
Hebu nimulikie tu, acha niweke kamera huko ndani. Mapicha zingine.
Alafu sasa ikuwe pia huko hivi.
Oh, kaka kingine tena haka. Hii haina kitu.
Hii damu ni hii damu ndio maana hii damu hii.
Fungua, fungua. Si walichimbua mtoto.
Wacha tena juu. Ikuwe ngoja. Alafu kuku yao ndio hii. Kichwa yao.
Kuku imekufa.
Hapana, hiyo ni ya juani.
Hii ndio ile mgeni alikuwa ameleta.
Mike.
Hatuwezi jua.
Kwa hey, wewe kuja kama unakuja.
Relax.
So msichana umepea hata hajui ataongea nini. So ukuje umsaidie kitu utaongea. Stori ingine ona ukuja ama usipige simu.
Ambia akuje tu.
Si ndio nimemwambia sasa, unajua yeye ndiye anakuanga
We, hiyo kitabu iko wapi?
Leta hiyo kitabu.
hapa sasa, wewe wasichana hata wajui.
Wewe leta kitabu. Kwa hiyo unakuja kama nani?
Mm?
Uko hapa kama nani?
Huyu jamaa mwenye ananipigia huyu amesema ati kuna nasikia sijui watu wako hapo kwa ofisi ndio uone ni nani wako hapo.
Na vile umeona nini imefanyika? Ingia kwa room ya huko nje.
Si mimi nimeona kila kitu. Sasa hakuna kitu hata unajua mimi nashangaa na vitu kama hivi.
Basi potea. Potea.
Ati hii ni ofisi.
Potea.
Si unaona anasema hivyo,
Hii ndio ofisi.
Hii ni ofisi.
anasema ati kwa ofisi.
Au pia uingie ndani.
Eh?
Kwa ofisi.
Au pia uingie ndani.
Hata mimi nashangaa yenye iko hapo.
Unataka kuingia ndani? Unataka kuingia ndani?
Ah wewe.
Wewe bwana, unaongea nini bwana? Pita huku.
Eh, ah,
Kaa hapa chini. Tui.
Wacha.
Unaongea nini?
huyu jamaa amenituma.
Shida nini wewe?
Unaongea nini bwana?
Si mimi, huyu jamaa amenituma.
Amekutuma nini?
Amekutuma nini?
Amekutuma nini?
Ameniambia kuna wageni hapo kwangu, enda waulize wanafanya nini ama
Ish.
Eh.
ni wageni wa gani.
Kaa hapa hivi.
Ah, ita maafisa kwanza.
Kaa hapa hivi. Kaa hapa hivi.
Eh.
Ish. Unataka kuniongelesha ujinga bwana hapa hivi.
Sasa mimi ndio hata mimi siongea.
Afande. Wewe, unaona kitu ambayo inafanyika hapa hivi. Wewe unatoka wapi?
Nashangaa. Mimi ni hapa mko hapa.
Hapa tunaenda pechi kwa pechi.
Wewe. Wamekutuma ufanye nini?
Huyu jamaa mimi ni boda na mbebanga.
Mm. Mm.
Ameniambia enda sijui ni hao ndio wamepiga simu ati kuna wageni.
Mm. Sasa hii ni security team hii hapa.
Oh, hii.
Hii security team.
Oh, nimeelewa. Hata sijajua ndio nilikuwa nataka.
Umesikia? Hata DCI wa DCI wanakuja kwa ground.
Oh.
Hiyo jeneza, so umeona iko damu.
Basi, hayo nimeona lakini sijaona damu lakini
Ama mmoja damu.
Nataka tufanye DNA tuone huyu
nimeiona tu.
Twende angalie ndio rudi hapa hivi.
mtoto. Hata kuangalia na angalia nini?
Acha kupeleka kiroho yako hiyo.
Kaa tu chini. Umesikia nani?
Sasa hata sikuwa nilikuwa hata nataka niulize ndio sasa ni nini
Ish.
Si wewe unaona hii ni mapicha ya watu.
Naona hii.
Wamekuja wapi?
Ati ofisi?
Sasa ndio anasema ati kwa ofisi.
Ati nini? Ofisi ya?
Siwezi jua sasa, unajua ndiye anasema yaani hiyo ni kitu.
Siku ingine ukienda mahali jifunze kuongea, sawa? Siku ingine ukienda mahali jifunze kuongea.
Sorry, sorry.
Ish.
Kuna yote nimewacha kweli ya huyo watoto wawili huyu.
Alafu hapa tuende one by one. Imagine vile wanaingiza pesa kwa siku. Hapo wameshachukua. Sasa ni kwa hii nisonge.
Hiyo songa. Wacha tuende na moja kwanza.
Sawa.
Tuende na moja, hebu tuanze ya fresh. Tuende na moja. Tukimaliza tunaenda kwa ingine. So next.
Wewe mwenyewe kuja kukua. Sasa ndio kazi hiyo. Ish. Bro, siku ingine ukienda mahali
So msichana,
Leo mti yangu.
unajifunza kuongea.
habari yako?
Thank you.
Eh?
Asante.
Mzuri.
Unajikuta tu baba yani.
Leo mti yangu. Pole sana.
Hii ni kitabu ya nini?
Yaani unatafuta mwenyewe unasema huyu ndio mimi na wanambeba. Unajua unaweza kupeleka penye hapo.
Hii ni kitabu ya
Hata pole sana. Unaona venye amenipigia.
Wanawajisaidia majina yao.
wenye wana register.
Unajua mimi niko na shangaa. Nikamuuliza kwa na wewe unanipigia simu kwa nini?
Okay. So hawa ndio wale wenye mumefanyia uganga kitambo. Eh?
Nimetibiwa.
Kutibiwa. Wa wale wenye wametibiwa.
Utapona tu.
Ah, si huyu, kuna ule alikuwa pale nje wewe.
Eh?
Ule mwenye alikuwa anasema tie ni mgeni.
Oh, mhudumu mnani? Ako huko mbele na huyu askari. Hebu ngoja.
Hayuko sasa, wako hapo nje.
Ngoja ngoja. Ngoja nipigie huyu.
Pia hii ni room ya kufanyia nini?
Hata hii ndio ajabu.
Huko nimekuwa kwa.
Umeona sana.
Msichana, ungependa kueleza nini inaendelea hapa?
Baba, mimi naweza kueleza.
Nieleze.
Ukitulia mimi naweza kueleza kama mtoto.
Mm. Mm.
Unaona mimi nilitoka Nairobi.
Mm. Mm.
Sawa, nikaenda kutafuta kazi.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Yes.
Nikaenda kutafuta kazi, nikakuja nikapata hapa.
Mm. Mm.
Sasa ndio nimekuja nikapata, sikujua ni nini inaendelea. Kumbe hapa kuna mambo.
Kazi yako ilikuwa nini?
Mi kazi ni kuandika tu kwa kitabu. Hivyo tu. Hiyo ndio kazi yangu.
Mm. Okay.
Hiyo tu peke yake ndio nilikuwa nafanya.
Na unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mwende.
Mwende. Mwende jina moja tu.
Ninaitwa Mwende.
Mwende. Okay. Nyumbani ni wapi?
Huko Makueni.
So umekuwa hapa miezi ngapi ama miezi ngapi?
Hapana, hata sijamaliza mwezi.
Mm. Na mwenye hapa ni nani?
Ndio mwenye hataki kushika simu.
Anaitwa nani?
Ah, hata imagine sijawahi jua, namjua tu mtamjua.
Anaitwa nani? Nitakusaidia. Unajua mimi si polisi.
Ni kweli, lakini kamera itaniuza.
Mimi unasikia? Mimi si polisi.
Kamera itaniuza.
Ndio nakwambia hii ni yangu mimi.
Kamera itaniuza.
Hii ni yangu mimi. Sasa ukiniongelesha vizuri hata mimi picha yako naweza jua vile na concern yangu ni hizi vitu hizi.
Hizo ziko na mwenyewe. Hizo ziko na mwenyewe.
Fanya hivi ndio nakuuliza anaitwa nani?
Ziko na mwenyewe.
Ongea tu na huyu.
Naongea na yeye baba. Mimi naongea na, unaona
Eh.
Tuongee ukweli.
huyu mtu wa hapa?
Eh.
Mimi nilikuja kama mfanyikazi.
Mm.
Nilikuwa shuleni nikatoka.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Nikakuja nikaandikwa kwa hii kazi. Hata sijamaliza mwezi.
Shule wapi?
Nilikuwa nasomea KU.
Shule wapi? Mm.
Eh.
Mhm. Uko na ID?
ID niko nayo lakini niliacha nyumbani Nairobi.
Unatembea bila ID?
ID nilikuja, sasa unajua nilikuja nikisema niko za nyumba, nitakuja niende nijipange nirudi.
Document gani ya serikali uko nayo?
Hakuna yote yenye niko nayo hapa. Zote ziko huko.
Mm.
Na hata nilikuwa nimepanga nilikuwa narudi mimi mwenyewe.
Mm.
Nilipokuja kupata kazi ni hii, nilikuwa nimepanga safari ya kurudi.
Mhm.
Mm.
Mhm. Mhm. Mama na wewe?
Naye nilikuja nikijua nakuja kazi ya nyumba.
Mm.
Na nimemaliza wiki hapa.
Umemaliza?
Wiki.
Wiki?
Ndio.
Unatoka wapi jina?
Usinimulike na kamera.
Unajua sasa nisipokumulika na kamera utaenda nikumulikie police station. Na mimi sipendangi mambo ya polisi. Mimi nataka tu deal na nyinyi.
Lakini baba, unajua sijakataa, lakini vitu kama hivi.
Unajua mimi ni mwanahabari. So mnipe story nifuate mdosi wenu.
Nyinyi msaidiwe mtoke muondokewe.
Mkinipa story mimi nafuata mdosi wenu.
Huyu nyinyi mnaondokewa.
Mimi sitaki kuhusiana na nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wadogo. Lakini mnipe story kwa sababu pia mimi sitaki niende nitaje mtu na Nyinyi hamjanipatia jina yake. Ni nani huyo? Nani mwenye hapa?
Tunamjua jina moja.
Anaitwa nani?
Mtabuliki.
Eh?
Mtabuliki.
Mtabuliki?
Anaitwa hivyo.
Hamuna hata picha yake kwa hii nyumba, hamuna nini? Namba yake ya simu?
Tumekuja juzi, tumekuja juzi.
Namba ya simu?
Si namba ya simu, simu yangu mimi imezima.
Okay. So mwenyewe anakujanga hapa how often?
Unajua nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda. Juu kuna msichana mwingine alikuwa ameniambia kuna kazi Nairobi. Nikatoka nikaenda. So nilikuwa nimekujia nguo zangu asubuhi. Juu hao watu walikuwa hapa juzi. Mimi nikasema acha niende. Niachane na hii kazi. Nilikuwa nimekujia nguo niende. Nikaja nikapata hivyo. Hata wamenipata navaa nguo naenda. Mimi nilikuwa nimeenda.
Walikuwa hapa juzi?
Walikuwa hapa juzi.
So mkaambiwa mfunge biashara.
Walikuwa wameongeleshana na wao. Walikuwa wameongea.
Okay.
Hebu simama hapo na kuja hapo juu. Iko mbele ya green hardware.
So kuna kitu kingine apart from hizi vitu tumeona?
Iko ghorofa tu ya yellow.
So sana sana nyinyi ufanyaje hawa clients wenu hawa?
Edu, ndio. Utaeleza tu vile ulikuwa umekuja kushughulikiwa nini?
Madam, hebu tukae hapa.
Wacha chukua jamaa kuja.
Tukae. Ndio tukae hapa.
Si unajua hawa mwana. Si umeona? Tumeona. Umeona hivi vitu physically.
Hapa. Ningependa unielezee tu kwa uchache ni nini haswa inaendelea hapa, si ndio? Uko tayari kunieleza?
Nitakueleza kitu nimejua.
Haya. Sasa wacha nipange nini yetu hapa, tukae tu hapa sisi wawili tusemezane, si ndio?
Nionyesha kwa TV.
Unajua mi natafuta the main culprit mwenye biashara. So kama hutaki kuniongelesha,
Mi nitakuongelesha kama mgonjwa.
Yes, that is it. Uniambie ugonjwa wako ni gani na umetibiwa mara ngapi na kwa hii vitabu jina yako iko wapi?
Ametibiwa mara ngapi?
Mimi nilikuja hapa nilikuwa na shida. Mtoto wangu amegonjeka ugonjwa wa kifua. Sasa hiyo ugonjwa wa kifua imeenda sana na nilisikia wakitangaza kwa redio. Ndio nikaamua hebu nijaribu hii upande kama itanisaidia.
Wametangaza kwa redio gani?
Hawa wanatangaza kwa Nyota Radio.
Nyota.
Nyota.
Hawa ni big shot wale wanatangaza kwa redio hawa.
Daktari Mama Zainabu.
Mhm.
Sasa venye nilisikia nilikuja nipate usaidizi juu nimezunguka nikitafuta usaidizi na sasa nimesema hao wenye wanatangaza kwa redio, hebu niende kama nitapata usaidizi. Nilikuja wakanipea dawa. Sasa hiyo dawa venye walinipea nikapea mtoto, naona kama mtoto at least ile kifua nini, ndio maana nimerudi leo ili nipate usaidizi, waniongeze dawa kama wataweza niongeza niendelee kupea mtoto. Ndio hii kisanga inanipata hapa.
So hiyo ni ukweli yako.
Na mimi kitu yenye inafanyika hapa sijui, ninasikia mambo ya jeneza hapa nikiwa tu hapa
Ndio watu wamekaa hapa sasa. Hao wamekaa hapa.
Niwaulize, hizi picha ziko hapa ni za nini?
Unaona kwa hiyo ofisi haina tuingiangi. Hatuingiangi kwa hiyo ofisi. Hatuingiangi kabisa.
Madam, ulisema jina yako nani?
Mimi naitwa Elizabeth.
Elizabeth nani?
Elizabeth Atieno.
Atieno. Tukitafuta kwa hii tutapata jina yako kwa sababu hawa ndio clients.
Hawa ndio clients, hao ndio wananiandika kwa kitabu.
So kama jina yako haiko hapa inamaanisha wewe si client.
Mimi ni client. Mimi
No, sasa mimi nasema tu kwa sababu hii ndio majina ya clients ziko hapa. Wewe kama huko hapa then inamaanisha wewe si client.
Sawa.
So umesema jina yako ni Elizabeth Atieno.
Elizabeth Atieno.
Na
Umekuja hapa
ulikuja hapa lini last?
Leo ndio mara ya pili. Na
Hii ingine ulikuja huku ilikuwa mwezi gani?
Ilikuwa last month. Siwezi kumbuka nilikuwa. Ilikuwa last month.
Hebu tafuta hiyo jina, wacha niulize hawa kitu. Sasa niulize huyu mama mwenye ako hapa mbele huyu. Yeye ni client?
Huyu ni client.
Anaitwa nani?
Hata sikuwa nimemjua.
Wewe si wewe ndio unaandika?
Mimi nimeingia asubuhi. Nilikuwa Nairobi.
Ndio, lakini si amekuja, si mmepatikana wote hapa.
Nilikujia
So kumaanisha akikuja mpaka umregister.
Imagine, unaona hao wageni walikuwa hapa asubuhi. Unaona? Mimi nikiingia nikawapata. Hata walinipata. Juu nilifika hivi huyu msichana akaenda kutafuta breakfast. Unaona? Alipoingia kurudi akatupata hapa. Nikapata hiyo kesi. Juu mimi nilikuwa nimekujia nguo zangu niende Nairobi kutafuta kazi ya nyumba. Sasa huyu mama akakuja baadaye nikiwa na pack. Hata alitupata hapa tukiwa tuna pack. Ndio maana alipotupata hapa akapatikana pia yeye hapa, lakini alikuwa ni Ah ah.
So hamukuwa mmemregister? Ushaimuona tena siku nyingine?
Mimi hakuna siku nimemuona hapa huyo mama.
Kwa sababu yeye anasema yeye hukuja hapa.
Aliwahi kuja hapa. Maybe alihudumiwa. Juu unajua mimi nilikuja na nikarudi. Hawa siku na siku.
Hebu huyo mwingine, wewe umekuwa hapa muda gani?
Ni wiki sasa.
Wiki. Huyu mama mwenye ako hapa mbele ushaimuona?
Nimemwona leo.
Unamjua jina?
Yeye hata kuwa amehudumiwa.
Hey.
Unaitwa nani wewe?
Elizabeth.
Nani?
Atieno.
Atieno kutoka wapi?
Siaya.
Siaya gani? Upande gani?
Siaya town, hapo Siaya town.
Mia au wapi huko?
Ah ah, hapa mahali naitwa Gombe.
Daktari ukimwona unamjua? Ukimwona unamjua?
Yes, nilimwona mara ya kwanza, nikimwona naweza mjua.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Unajua hapa wanatangaza kwa redio Mama Zainabu. Kuja hapo unapata ni mwanaume, unapata mwanaume ndiye anakushughulikia. Na huyu mama mfupi. Sasa huwezi jua mwenyewe kama umekuja na shida, huwezi uliza wewe ndio Mama Zainabu, wewe ndio huwezi uliza. Wewe bora umesaidika.
Oh, so daktari ni mwanaume.
Eh.
Okay.
Na kutoka Siaya mpaka hapa umekosa mahali ya kwenda kutibiwa.
Oh, huyu anatoka Siaya?
Siaya.
Huko waganga hakuna.
Eh,
Hakuna waganga huku. Waganga wako ni wengi sana hata huku.
Hao mpaka wafuate process.
Nisionyeshwe kwa TV please.
Eh?
Nisionyeshwe kwa TV.
Uko na ID yako wewe?
Eh, niko na ID yangu.
So tunaweza confirm jina yako ni Elizabeth.
Ni Elizabeth.
Na jina yako ikikosa kwa hizi vitabu.
Jina yangu ni Elizabeth na waliandika vizuri sana kwa kitabu.
Leo.
Leo sijahudumiwa. Leo nimeambiwa daktari hayuko.
Ndio ulikuwa unakuja.
Eh, ndio nimeingia hivi hata sijamaliza 30 minutes. Kisanga inanipata.
Wewe nichukue hata 50.
Wewe tunataka sura yako.
Sana tuna
Na nyinyi warembo hivi nyinyi ndio mnatutesanga kumbe. Watu wanatuibia mabwana wanakuja huku, nyinyi mnaturoga tunakosa mandoa. Nyinyi mnatusumbulia mabwana. Na wewe pia ni mwanamke. Si heri ukose ndoa uishi tu.
Mama, hatukuja hapa kwa ubaya.
Wewe unaitwa nani? Hmm?
Anet.
Nyumbani ni wapi?
Machakos.
Machakos.
Ndio kumanya malazi hapa mingi.
Mbona hivi tuko Mbona hivi tuko mfanyii Machakos?
Hao watu wako hapo wengi sana. Eh.
Mbona hivi tuko mfanyii Machakos? Hmm?
We. Hiyo namba ulisema ni nani?
Ni
Hiyo namba inalipa ya mama mama.
Ya dada yangu madhe anasema but nikipigia naweza mpatia.
Unaitwa nani?
Kerubo.
Eh?
Kerubo.
Ya natoka Kitale, natoka Machakos, natoka Machakos.
Sio Machakos.
Ah, wewe ni Kitui. Makueni.
So nyinyi wote ni Wakamba?
Hapana.
Kwa usho.
Huyu ni?
Wewe,
Huyu amesema anaitwa nani? Kerubo.
Wewe ni kabila gani?
Kerubo ni Mkisii ama?
Kisii. Kisii.
Na mko na ID nyinyi? Mko na ID, identification card?
ID yangu mimi iko Nairobi.
Na wewe yako?
Nairobi.
Na wewe mwingine huyu?
Nairobi.
Unaona sasa hiyo inawaweka squarely at the scene of crime. Yaani hata hamwezi jitetea kwa sababu unatokaje Nairobi unakuja kazi huku na una ID? Itakuwaje? How?
Mimi nilikuwa
Ina qualify tu kazi mnafanya. Yaani mnajaribu kuficha identity ndio ati msijulikane.
Nani ako na ID
Sasa kama wewe ulikuwa unalia hutaki kuonekana kwa kamera na hutaki hata kusema ukweli.
Nani ako na ID? Nani ako na ID?
Hapana, ona iko hivi.
Unaona?
Mimi nilikuwa nimeenda nyumbani.
Sasa mimi nakusaidiaje?
Mimi nilikuwa Mimi nilikuwa nimeenda nyumbani.
Nani ako na ID nimsaidie? For sure.
Juu wao walikuja juzi, nikaona hii si kazi nafaa kufanya. Nikajua makosa na nikarudi. Nikaenda Nairobi nikatafuta kazi. Nilikuwa nimekujia nguo zangu. Juu hata hawa mara pili kurudi wamepata mimi nilikuwa natoka. Nilikuwa nabadilisha nguo nitoke. Mimi kazi nilikuwa nimeacha. Juu juzi walikuja nikasema mimi acha niende nyumbani.
Ah, nani ako na ID nimsaidie sasa atoke hiyo. Nani ako na ID? Kitambulisho?
Nyote hamna kitambulisho. Sasa hiyo ni makosa ya kwanza.
Ah, katikati yenu hakuna mtu anajua mdosi wenu ni nani?
Tunamjua. Tunamjua, kumjua tunamjua.
Majina yake?
Majina ndio hatujawahi mtambua vile, tunajua tu moja.
Moja ni?
Ya Mtabuliki. Mtabuliki.
Mtabuliki.
Hiyo ndio jina tunajua.
Hata unajua na hiyo jina? Umesikilia kwa huyo. So wewe uko unamjua na jina? Nani alikuandika kazi? Nani alikuandika kazi? Unaandikwa kazi na mtu hujui kabisa.
Na ile swali ofisa amekuuliza tukaambia huyu usiseme. Ni swali gani?
Gani hiyo?
Wewe tu, wewe tu.
Sijampata hata sijibu kitu. Si mimi.
Unajua nyinyi ni kama mmezoea hii kazi. Si ndio?
Hatujafanya hii kazi baba. Hatujafanya hii kazi.
Nani?
Wewe wakati unatoka hapa ndio siku ile ule mwanamke mlikula pesa akapika nduru ndio ukaamua kuacha hapa ukaenda.
Ni kama mmezoea hii kazi.
Mgani huyo?
Kuna mwanamke alitoka Mechimeru ukakula yeye 20,000.
Baba, mimi nilikuja hapa.
Hizo complaints zimekuwa mingi.
Nikamaliza siku 4 hawa wakakuja. Hiyo siku nikajua walikuja wakasema hii si kazi nafaa kufanya. Mimi nikawasikia, nikaomba fare, nikaenda Nairobi. Nikaenda nikatafuta kazi ya nyumba. Tena nilipoenda kutafuta kazi ya nyumba, nikajipanga nipate tena fare nikujie nguo zangu. Leo asubuhi ndo nimekujia nguo zangu nitoke.
Kwa nini wewe unaongea kama Mkristo?
Mimi ni Mkristo baba.
Correct.
Mimi ni Mkristo.
Iko ripoti umewahi kupeleka huko station ya kwamba kuna kazi huko inafanyika lakini hainipendezi officers.
Sikuwahi sababu sikuwahi na sababu niliona haina haja pengine niharibu kwao, niliona ni heri nijitoe maana mimi bado ni mtoto mdogo na nafaa kurudi shuleni. Ndio maana nikakuja nikatoka nikaenda.
Ulikujia manguo yako
leo, nimekujia leo, nimeingia hapa leo.
Madam, angalia Wewe
Nguo zako ziko?
ziko hapo ndani.
Huyu ni kiburi hata afadhali yao. Unajua the way unajua. Sikiza madam.
Unajua mimi mweneniita hapa na mnielezee ni nini imetendeka, mnielezee ni nini baya.
Angalia hapa.
Sikiza. Hawa si mmesema huyu ni staff wenu. Si huyu ni staff wenu.
Mimi sijawahi muona, mimi
Sikiza. Ah, before kwani sisi ni wajinga. Before afika hapa tulimwambia ni wenzenu mkasema yeye.
Eh?
Mimi Sikuongea kuhusu msichana.
unaitwa nani? Anaitwa nani? Mkemba. Huyu ni Mkamba. Mnafanya na huyu?
Si huyu mwenzenu?
Baba, unaona ile siku mlikuja?
Yes.
Huyu dem sijawahi muona hata leo. Ndio sasa anaingia.
Ona, wewe huyu si ni mwenzenu? Si ndio? Sema tu. Kwani huyu ni mwendo wazimu wa kiitikia?
Mgani?
Huyu.
Aliwahi niona, uliwahi niona wapi?
Hello sasa.
Mwambie penye huko.
Wanasema
Sisi tutatoka Hostile.
Mwambie penye huko.
Unajua wewe the way unaichukulia vitu slightly.
Ni Kerubo Feni.
Sasa unaona Mimi nilikuwa nanunua maji pale, alafu nasikia twende twende twende, nauliza ni nini?
Ni Bilia. Ni
Ati hii ni nyumba yenu. Najua sijaelezwa ni nini mbaya hapa.
Nasema kuna makosa tumepatikana nayo.
Sijaelezwa kila mmoja.
Sijaelezewa. Sasa nakuja kuuliza.
Wewe unamsikiza?
Sasa hapa Iko maneno, sikiza.
Hello. Nasema kuna makosa tumepatikana nayo.
Iko jeneza
Sasa mapolisi wamekuja kutuchukua. Kwa polisi. Kuna kazi hapa tu kwa tunajua ni kazi gani. Sasa wamekuja wakaangalia wakaona vitu zenye hazifai.
Sema nyinyi ni waganga.
Sema ni waganga. Ati kazi?
Baba tu
Ni ya kazi ya waganga venye. Kazi ya waganga. Nasema ni kazi ya waganga.
Mkaza.
Sikuwa najua venye. Sijui. Iko Bungoma. Kwa polisi. Kwa polisi. Kwa hiyo.
Wanataka hiyo kelele bwana.
Hapana, wametushika.
Utatoka tu, wacha kulia.
Sawa.
Sawa, hii namba ni ya nani? Nikupigie na yako?
Eh, hii ni ya polisi.
Bilia.
Eh?
Sawa.
This is Ikuweikuwe Updates. Kama mbaya mbaya.
Na ikuwe ikue.